Zipo challenge ndogo ndogo ambazo nimezungumza naye na amesema atazishughulikia haraka. Moja ya challenge ni kuhusu bei ya matibabu katika hospitali. Kwa mfano, ukienda hospitali ya Aga Khan ambao huwa hawalipi, wamesamehewa kodi, lakini bei ya matibabu yanakuwa yako juu. Sasa inajiuliza, hiyo kusamehewa kodi na serikali kumesaidia wapi? Si bei ingekuwa chini zaidi kuliko hospitali zingine ambazo hazijasamehewa kodi? Hata kwenye shule, ukienda kwenye shule malipo yake yako juu kuliko malipo ya shule zingine za private ambazo hazijasamehewa kodi. Lakini mzee Aga Khan amesema hili atalishughulikia haraka sana na ameshatoa maagizo kwa watu wake, na hiki ndicho tumekiona kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunazungumza naye katika maeneo ambayo yana matatizo ili kusudi yaweze kutatuliwa haraka, kwa sababu hizi nani zake, shughuli zake anazozifanya, na amezungumza principally kwamba ni nani profitable organizations, ni kwamba anafanya kazi bila kupata profit yoyote, na yeye ndio msimamo wake na hiyo ndio imani yake. Na mimi tunamshukuru sana mzee Aga Khan. Kwa hiyo tunamkaribisha na aendelee kukaa hapa, na amesema sasa atawakaribisha wawekezaji wengi wa maeneo yake anaowafahamu waje kufanya investment katika nchi katika masuala mbalimbali.